Nikumbushe group lako la damu lilikuwa ni lipi?
Mimi ni B positive.
B positive.
Yes.
Uzito wako ulisema ni kilo ngapi?
Mimi nina kilo 108.
108.
Urefu wangu ni sentimita 173.
Okay.
Yeah.
Maji unakunywa kiasi gani?
Of course kwa sasa maji tangu nikianza kutumia hizi dozi, kiwango cha maji mwilini kinakuwa nakunywa kiasi kidogo sana. Sijui labda kwa sababu tangu asubuhi nikianza ile saa 1 mpaka saa 3 nakunywa vitu ambavyo vina asili ya maji. Kwa hiyo unywaji wa maji umekuwa kidogo si mwingi sana.
Kwa hiyo unakunywa kiasi gani kwa siku?
Lakini kwa siku naweza nikamaliza lita 1.5 nikawa nimekunywa.
Lita 1.5.
Yeah,
Lita 1.5 kwa siku.
kwa sababu sijajua kwa nini sasa hivi nimelose sana performance ya kunywa maji.
Kwa siku kima cha chini angalau tupate lita 4.5. Kwa hiyo sasa unakuwa unatuchelewesha kufikia katika lengo tunakusudia haraka.
Okay. Kwa natakiwa ninywe maji as much as I can.
Lazima maji yapatikane ya kutosha. Imekosekana sana lita 4.
Okay, sikuwa nikijua ya. Ila cha ajabu kwamba usiku nakwenda sana haja ndogo.
Mara ngapi unaenda usiku?
Six time nafika.
Hilo ni tatizo. Unaweza kununua kipimo kingine tuthibitishe kinachotokea hapo?
Sawa.
Basi nunua kama unataka.
Ngoja nimwite tena kaka.
Hiyo ni siku ya ngapi tukianza kutumia dawa?
Leo nakuja kupima mara tatu. That means third week.
Hii ni wiki ya 3.
Yeah.
Historia ya kilo zako zinaongezeka mara ngapi kwa siku? Kwa mwezi au kwa
Yaani sijawahi kuvuka zaidi ya kilo 107. Sababu
wewe unapima kwa mwaka mara moja, unapima kwa miaka mara ngapi ukipima?
several times nakuwa napimaga. Kwa sababu pale tunakuwaga na vipindi vya michezo. Kwa hiyo katika vipindi vya
Unaweza ukaniambia namna gani unavyotumia dawa?
mara nyingi dawa kuna ile ya chai chame tea, ile ambayo nakuwa nachemsha na kunywa saa 1.
Kuna uji ambayo lishe nachanganya na ile ya unga.
Unachanganyaje?
Naanza kwa kupika uji ule, na kisha ukiiva vizuri nachanganya na vile vifuniko viwili, kwa maana cha asubuhi kimoja na cha jioni kimoja. Alafu na ile ya kusafisha damu ambayo natumia kijiko cha chai kimoja kwa kikombe kimoja na nusu. Sasa nakuta mimi napikaga kwa jumla, kwa sababu sinakuwa naenda kwenye mihangaiko. Kwa hiyo napika kama ni nakadiria vijiko nini vikombe vitatu na nusu kwa vijiko vitatu. Ile naacha inachemka yote kwa pamoja. Kisha chemka then nachuja, naacha naweka kwenye chupa. Kwa ile nitakunywa asubuhi chai, baadaye saa moja nitakunywa uji, thereafter namalizia kunywa ile ya kusafisha damu. Saa 9 nakunywa ya kusafisha damu. Then saa 2 usiku nakunywa uji na kumalizia ile ya kusafisha damu tena.
Kusafisha damu unakunywa kiasi gani?
Ile nachukuaga kikombe kimoja kikubwa cha chai,
Kama kipi sasa?
ni kikombe kikubwa ya ambacho natembea nacho hata kwenye gari hapa nacho.
Hauna picha yake?
Sina, lakini ni kikubwa. Vile vikombe ambavyo inakuwa kama robo lita. Ya.
Na unakunywa ikiwa ya vuguvugu, ya moto?
Kwa asubuhi lazima iwe ya moto, na mchana kwa sababu na kitu changu cha kama kithermos nahifadhi inakuwa bado ya moto. Ya. Ila jioni inakuwa kidogo, ule ukali wa moto unakuwa umepungua kwa sababu chupa inakuwa nimehifadhi. Kwa hiyo inakuwa moto wake sio mkali sana. Kwa hiyo inakuwa katika kiwango fulani wa joto na vuguvugu fulani.
Hakuna namna ya kuipasha kwenye jiko la birika la umeme ili ukanywa ya moto?
Inawezekana kwa sababu na kisemosi changu cha kupashia kwenye gari.
Naam. Ungenivumilia kidogo kama dakika 10 hivi. Sawa, nivumilie kama dakika 10. Ulicheki kiwango cha sukari?
Last time nilicheck ilikuwa 5.7.
Ilikuwa lini?
Almost ilikuwa one month previous. Nilikwenda nilikuwa nimeenda kucheki malaria. Of course nilikutwa na malaria, kwa hiyo walinicheki pressure, walinicheki sukari, Wakanicheki vidonda vya tumbo, wakanicheki na typhoid pamoja na malaria, ambapo sukari ndio aliniambia ni 5.7, ila pressure normal ya kawaida, nilikutwa tu na malaria.
Hii hali ya kwenda mara tatu, mara nne mpaka mara sita chooni imeanza lini?
Hii hapa nadhani ni the second time, lakini sio siku zote inatokea. Kwa mfano kama jana nime experience hicho kitu na three previous day nime experience hiyo hali, na kama hii siku ya pili nimekuja kupima, nilimuuliza hata kaka yule ambaye anakuwepogi, nikamwambia sasa hivi imetokea hali nakwenda sana haja ndogo, kama siku mbili nimeziona. Akaniambia kwamba hiyo unatoa sumu mwilini, kwa jibu ambalo alinipa.
Halo. Safi. Salama tu. Nivumilie kidogo na kazi mkononi hapa kama dakika 10 hivi.
Na hata jana hiyo hali ilinitokea. Kwa hiyo sio mara kwa mara, na siku nyingine unakuta nalala vizuri tu, na hata color of the urine inakuwa ni white.
Halo. Salamu bwana, nipe muda kidogo kama dakika 10 hivi. Sasa kinachotukwamisha hapa, nashindwa hata kuuliza maswali mengi kwa sababu kiwango cha maji hakikubaliani kabisa na mwili wako, ni kidogo mno. Kwa hiyo ningeomba wiki ya mwisho tunywe maji ya kutosha, zisipungue lita 4, kwa sababu hatujatoka kwenye wiki, na tutaka kwenye wiki tuende kwenye kipimo kinachosema negative.
Ndio,
Sasa kwa maji unaokunywa na uzito uliokuwa nao ni vitu viwili haviendani kabisa. Kwa hiyo najaribu kuchukua kipimo kingine, bado damu ni nzito, lakini tuko kwenye nafasi nzuri. Sasa hapa tukichelewa tunaweza tukakaa muda. Kwa hiyo wiki hii ungejitahidi sana kunywa maji ya kutosha. Saa 12 asubuhi lita 1, saa 12 jioni lita 1, humo katikati zipatikane 2. Tunaweza kumaliza au tukasogea kwa 99%.
sawa sawa.
Sasa hivi tuna 80% tu. Kwa hiyo ningeshauri maji yaongezeke.
Sawa sawa, nitajitahidi kufanya hivyo.
Hichi ni kipimo cha tatu, si ndio?
Ndio,
Haya. Na hasa unalala muda gani?
mara nyingi kuanzia hapa saa 5, saa 6, na hapo najitahidi kweli kuwahi kuondoka, lakini panapotokea shughuli nyingine mara nyingi mpaka saa 8, saa 9.
Kutoka kazini.
Kwa hiyo muda wa kupumzika kwangu unakuwa ni mdogo sana.